Ona, ona.
Mom!
Dadako nakuja, ndio dadako.
I missed you for sure. How are you? How are you?
Lokoboko mtu mkompofu hapa na jamani, najua mnashangaa kunaendaje, lakini kabla niwaambie chochote jamani, make sure kwamba umeingia pale kwa channel, ingia pale kwa channel ya Maasai Lenana Lokoboko moto mkumbafu, dunga pale kengele, subscribe hapo, tuma kwa marafiki kama 12, wasema basi Maasai ndio huyo hapo.
Very funny.
Fanya mambo yako hapa ama namna gani? Sasa kama mlifuatilia kwa ile episode ya kwanza, tulienda nikachukua huyu mrembo anaitwa Miana. Tulienda nikachukua Miana hapo pale na alikuwa anatamani sana kuona mama, sababu mama ndiye alimshughulikia nani kila kitu, akaenda majuu nini, akawa anamfanyia akilesa mali anakosa, anasema mtoto wangu umeshinda namna gani, anampanga panga. Na mnapoangalia hapa niko na hii kijana anajitanga mtu mkombofu mwingine.
Moto mkombofu, moto mubadi.
Yeah. Acha aseme kitu, acha aseme kitu.
Leo wanangu nguvu, wanangu habari wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singeweza kufika sema mbona nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. Anyway, so leo najihisi mtamu sana nikiwa ndani ya Maasai Lokoboko Moto Mokumbafu. Na by the way Masai, mimi kabla hata hujaendelea na kabla hujazungumza kitu chochote, there is something ni tumekuwa tukizungumzia sana. I think there is a time tulikutana mimi, wewe, Brighton na Lepin. Lepin, sema Lepin.
Lepin.
So tukasema there's something you are supposed to change, bro. Unakumbuka kuna siku tumekuforce umevaa suti? Eh?
Wow, kuna siku mlasema Masai tunaenda sherehe mahali lakini mambo ya magwanda, mambo ya kuwekwa kando.
Weka kando.
Yeah.
Unaona vile unakaa vizuri?
Alikuwa natokelezea hapo lakini sasa nakumbuka tena kutoka kwa culture ni ngumu.
Anyway, mimi the only thing I'll advise you, my brother, it's fine to be on your culture, but the thing you're supposed to do sometimes Mara moja moja.
Mara moja moja. Yeah.
Patirisa bwana, bana huwa hivyo.
Haina maneno.
Vaa suti, sometimes vaa suti, vaa hizo nguo zingine za kawaida. Of course,
Haina shida. Next sasa nikiingia hapo nitakuja na si mnasema nadunga suti.
Dunga suti ama unajua pia kuna mtu
Najua venye nitajipanga.
Kuja na kisu kama unataka kisu wewe kuja nayo. Unajua ni chako by the way. Yeah, by the way, the only thing I'll say mazee, subscribe kwa channel ya Maasai Lokoboko Mtu Mkumbafu. Na tafadhali mfikishe hata 20,000 subscribers, kitu ambacho kwa kweli mimi kitanipunga vizuri, nitasikia raha kabisa. So wako hapa na naamini kabisa kitu tutatatua vizuri. Na feel like unasubiria mama, si ndio? Mimi bro, acha nishughulikie, si unajua niko na kitu nilikuwa nimekwambia nafanya.
Kwanza cameraman anasumbuliwa sana, enda saidiana na cameraman.
Anyway, subscribe kwa channel yake as Maasai Lokoboko mazee. Ni ndugu yangu jamani. Tumetoka mbali na yeye na umeona vile pia amepitia maisha magumu sana kwa maisha mahusiano. So mwenyewe pia amekuja kuyanyoosha kwa wengine na naamini kabisa hakuna kitu ambacho kinachomshinda. Namwaminia ni mtu aliua mpaka Lion.
Sampa.
Au sio? Moto mokompofu.
Yeah. Sasa tuendelee kukamatana hapa, niko nao warembo wawili hapa na vile tulikuwa airport hapo na ulikuwa very ulitamani sana kuona mama. Yeah. Sasa hebu niambie leo for example sasa hii tumepigia mama simu any time kuanzia sasa anaweza kuja. Unaweza sema aje tukiendelea kungoja mama?
Tukiendelea kungoja mama naweza sema haki nimemiss sana, nimefurahi kufika nyumbani. Kuko poa, naona mazingira iko poa. Mambo tu iko poa, lakini nimemiss mamangu sana. At least nikimuona nitafurahi sana.
Sasa kando na kungoja kuona mama, kando na kungoja kuona mama, unajua kuna ile nakuanga ile gift to mama, ile zawadi umesema sasa leo sababu kwa vile nimekaa nje zaidi ya miaka 4. Sasa for example sasa mama umemwandalia nini? Unajua sasa mama akitokelezea hapa anataka kujua msichana wangu ameleta kitu fulani. Yes, mama umempangaje?
Mama nimempanga vizuri, mambo iko sawa. Si uliona tukiwa airport mambo ilikuwa sawa.
Kwa sababu sana,
Hiyo mfuko.
Imebeba vitu ni mingi.
Na sasa unajua tukua hapo tu ulisema oh sijui namna gani. Na hata mimi mwenyewe Maasai ulikuwa unatuangianga simu. Hata kuniletea parliament peke yake hujaniletea parliament.
Ai Maasai, si ukwe tu mpole.
Yeah.
Maasai, hii maisha tunapeleka pole pole Maasai.
Nacheza chini.
Ucheze chini tu, mambo itakuwa sawa.
Yeah. Haina maneno.
Vitu ziko, mambo iko sawa.
Yeah. Sandra, anakuaje?
Mambo iko best. Tunangoja sasa mama.
Sasa najua mama najua naye anatuweka sana. Mama anatuweka sana. Sasa sijui
Hapana, ako pale.
Uko sure anakuja.
Hiyo ni sure bet. Ngoja utaona venye atafurahia.
Anakuja?
Hey.
Yeah.
Ngoja utaona.
Na ile siku tukitoka airport, ile siku tukitoka airport tukakuja, labda mama alisema aje wakati ulimwambia msichana amekuja?
Hey. Yaani anatamani tuko na msichana wake. Una imagine more than 4 years.
Yeah.
Hey, ni mingi sana.
Ala, hebu angalia pande hii, ona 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 ona.
Hey, mom!
Mama.
Umekuja na walikupaka vitu za wazungu.
Nimekuja mamangu.
Umekuwa mweupe. Angalia hii.
Asante mama.
Ai, mama.
You look beautiful too, mommy. Look good for sure.
Mtoto wangu.
Mama.
Miaka yote. Karibu roho yote. Karibu roho yote. Asante mama yangu. Nakuja.
Nimekuja mama.
Karibu.
Asante.
Msichokesha mama sana, twende tukae pale at least sasa mtuange story hapo.
Mama. Mama. Nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia mama.
Siku mingi.
Ni mingi.
Miaka ngapi? Hebu tuhesabu. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4. Hii ni ya tano sasa mama.
Woi woi tuikare thĩ. Tukae, tukae. Mama yangu. Karibu.
Asante.
Mlifika saa ngapi?
Hatujakaa sana, like 30 minutes ago.
Nilikuwa nimeenda shamba. Unajua mama Wangui?
Kukoje?
Kai alishapwa na bwana. Kai.
Na nilijua tu hiyo ndoa yao hiyo haiwezi enda pahali.
Alafu akaeka Gachungwa.
Nilijua tu.
Sasa ako na Gachungwa. Sasa ndio tulikuwa tumeenda shamba kwake kwa sababu amehama. Sasa tumetoka kumnunulia vikombe na vijiko.
Hata nilikuwa nishampea hint.
Ulikuwa umempatia jambo.
Alikuwa anajua.
Kai, unaona ule msichana mlikuwa mna na wewe umempea kitu?
Hey, hebu mwambie, si nimetoka huko kumwendea bana.
Nilisema wakupikie, wakupikie. Unaona ile kashoro unapenda? Wamekupea.
Eh, wamenipea.
Na kamokimo.
Yake. Ilikuwa tamu.
Wamefanya vizuri.
Ilikuwa tamu sana.
Asante mtoto wangu. Kuja ulikuwa aje? Nilikuwa nafikiri unakuja na mtoto na bwana.
Kulikuwa poa. Hapana, mama.
Ai.
Ati mtoto na bwana.
Kai, unataka kunisaa lini?
Aje sasa.
Kai mami.
Mwambie aache kukimbiza syllabus, si ndio?
Tungoje kwanza, tungoje kwanza.
Nilikuwa hata nafikiri hata at least unisae.
Ai mama, si mapema.
Ni mapema.
Ni mapema sana aki.
Lakini nimefurahi kukuona. Ona vile unakaa mrembo. Kwani ulipaka nini?
Nimekuletea. Unaona hizo vitu nafikiria nimepaka. Nimekuletea hata wewe.
Kai, nitakuwa mweupe. Nitoe hii.
Hata wewe.
Nitoe hii, nitakuwa mweupe. Unataka nikuwe na paka?
Utakuwa unakaa mzungu.
Kama wewe. Wacha nitoe hii, hata kuna joto.
Kuna joto sana.
Wacha nifunge hii hapa ndio nikuone vizuri.
Lakini hata wewe mama umependeza haki kusema tu kweli.
Unajua zile vitu umekuwa ukituma zinafanya kazi.
Zinafanya kazi. Si unaona?
Hata sahii wa mama kwa soko wanashindaga wakiniambia kai reha kata matumbe.
Wana comment tu. Wana comment tu.
Nawaambia hapana, nawaambia ni Yesu.
Ni Yesu.
Najipaka Kristo cream.
Ni sa God.
Kristo garamu, Kristo garamu ndio gani?
Kristo cream ndio napaka.
Kristo garamu ndio gani?
Kristo cream wewe sijua ni ile ya Kristo unajipaka unakuwa mzuri.
Lakini umependeza kusema tu kweli.
Lakini nikwambie baba yako aliuza ng'ombe zote.
Nilikuwa nimemwambia kila kitu.
My God.
Aliuza ng'ombe zote.
Sasa mkaamua aje?
Sasa yeye kazi ni kukunywa huko kwa wasee.
Unamuombea kweli?
Hey, nimemuombea, nimefuga. Hata sasa nimeambia Mungu afanye vile anataka.
Kesho ya mama ulikuwa unamuombea yake.
Hai, washa nikwambie, hata sikuragi. Si unaona vile nimekonda?
Hujakonda.
Nikukosa kukula, nikufuga.
Umekonda wapi?
Na huyu ni nani mmekuja na yeye?
Sasa mam.
Huyu atajifanyia introduction.
Sasa mimi naitwa Maasai Lenana Lokoboko. Saa zingine watu wananiitanga mtu mkumbafu. So mi na mtoto wako hapa tulikutana kwa social media hapo. Tulikutana kwa social media hapo na akaanza kunijua. Mi nafanyanga watu loyal test hapo kwa mtandao. Labda kama kuna mtu anataka kujua mtu wake anampenda ama hampendi.
Ngoja, na nguo ziko wapi? Mbona hukuvaa nguo?
Sasa unajua mimi na Masai. Wewe hujaona, hujasoma Masai kwa vitabu.
Masai.
Wakati hujasoma Masai, unajua mlikuwa mnaonaga Masai kwa vitabu, lakini sasa hizi hata class mnaona Masai one on one.
Huyu sasa ni Masai.
Ya maana tuanga lenana Lokoboko. Ya mtu na kwetu Lokoboko.
Ati umesema loko? Hiyo jina ni gumu.
Upande kwetu ni Narok.
Washa kwanza niongee na ati kwenye ni wapi?
Kwetu ni Narok.
Unajua huko Narok nikiwa kasichana kadogo, kuna wakati tulikuwa tumeenda huko. Tulikuwa tumeenda kununua ng'ombe. Lakini ile vitu tulionea huko.
Unaona neno kwa mama. Masai ni watu wakarimu sana.
Wamasai wanakula nyama bichi.
Sasa hiyo ndio sasa natwanga College of the Real Masai. Unajua sisi kwetu tunakunywa damu.
Wanakunywa damu.
Unajua sasa hakuna mambo ya kusema asubuhi unaenda kwa shamba pale unaangalia ng'ombe. Kuna kitu inaitwanga lotoi. Lotoi ni kitu natoba hapo kwa ng'ombe na pale kuna kwanga na kamshipa hapo.
Hey, washa, washa, washa hiyo maneno ya damu.
Hiyo ndio chai ya asubuhi.
Washa nitatapika. Washa, washa tafadhali nitatapika.
Sasa mam.
Wewe Sadira. Sadira, angalia tumadisi nilikuwa nimefisha huko. Ulete tukule. Tule tumadisi ulete tukule.
Ngapi?
Mama yangu.
Tule kwanza tule mandese baadaye.
Sasa lakini mama yangu, sasa huyu sasa ndio unataka ama mlijuana aje?
Lakini hapana, huyu tulijuliana tu kwa mtandao, tukaongea hivi hivi. Nilikuwa namuona tu kwa mtandao mimi, hata sikuwa namjua. Nikamwambia nikujie tu airport. Nimeona show zake zimekuwa tu fiti. Sasa akanikujia. Na tukakuja mpaka huko.
Lakini unajua baba yako akimpata hapa atapelekwa bio.
Najua, lakini
Lakini
Washa tu, washa tu.
tutamwelezea. Mamangu hata akikuja atakuwa excited, at least mtoto wake amerudi mama.
sasa mam sasa
Lakini siku hizi amekuwa mrefi.
mam sasa mimi sijakuja hapa kwa sababu ya mapenzi.
Tutamwambia.
Huyu ni rafiki tulikutana kwa mtandao akaniambia Masai nataka nikujie, nikamwenda pale airport.
Na wewe unajua kwa mila yetu vijana hawaruhusiwi kwenda kwa kina wasichana tu hivyo mkono tupu. Umeleta nini?
Sasa unajua ile agenda manelata hapa mam, sijakuja kwa upande ya mapenzi ama ya kula hata mtoto.
Hata kama si mapenzi, ukienda kwa boma ya kuna mama, unabeba na kitu, umekuja na nini? Hata si ungeleta hizo mbuzi za Wamasai.
Sasa ndakuja na time. Unajua ni ile alini ambush. Alini ambush. Akasema Masai kuja kwa haraka sana, mimi nikakuja. Sasa wakati tulikuwa kwa
Lakini unafaa nguo. Hiyo siku ingine ukikuja unafaa nguo.
Sasa ina shida mama.
Si ndio?
Unamwambia anafaa nguo. Si
At least we change with time.
Sawa sawa.
unajua mtu akai na mama.
Unajua saizi tuko ile tuko digital manzi.
Tuko digital. Haina.
Umebaki huko analog hapana.
Sasa najua mimi nafuata culture kwa Trump.
Not good. Hapana, hiyo culture hata kama hata sisi tuliacha yetu bana.
Kai, unajua ule Wanjiku mlikuwa mnasoma na yeye? Unajua ako na watoto wangapi saa hii?
Usiniambie.
Kai, ako na hao.
Watatu.
Angalia.
Na kona bwana.
Celesta na Ganda, Karora. Ui! Ati bwana. Kai, unaona ule kijana wa Duthi? Ule wa pale kwa kina Kamau. Mmoja ni baba ya mtoto mmoja, mwingine ni wa Shifo.
Chifu huyu mmoja tu.
Shifo.
Oh God. Na bibi yake?
Sasa usinise ya bibi. Alafu huyo mtoto mwingine nikwambie ni wa nani? Hata washa nikusikwambie, utashtuka.
Hakuna. Ah, usiniambie.
Washa nisikwambie.
Niambie tu mama na wewe. Si unajua tunapenda ubea bana.
Na mama na nyinyi mnapenda udaku.
Washa, washa, we ngoja tu. Ngoja tu. Washa nimwambie, si unajua alikuwa anasoma na huyo Shiko, na Shiko alikuwa anasema kwa sababu unajua huyu masomo ikuwa inaingia. Sasa Shiko alikuwa anasema huyu hakuna pahali ataenda. Sasa muangalie, ndiye ameenda. Aenda na watoto wangapi? Watatu.
Ai, ona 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 ona.
Msichana alikuwa kiburi.
Ndakupeleka huko ujione. He, maisha imechange.
Sasa huyo msichana alikuwa tu kiburi, like hata sikuwa nampenda tu hivyo, like alikuwa tu kitu ingine.
Sasa ukimwona hata ni imagine ni mzee kunishinda.
Alikuwa tu something else.
Sasa ukimwona hata mimi nakwambia nakaa kasichana amezeeka. Sasa analimaga mafuti na huku.
Narudi tutamuona tu, tutapatana na yeye.
Tutamuona lakini mama yangu nimefurahi kukuona.
Tutapatana tu.
Umeniletea yako nini?
Ah, vitu ni mingi mama, nakuletea vitu mingi. Zawadi ziko mingi kabisa.
Na ile kaguo nilikuwa nimekuambia uniletee.
Iko.
Kale kaguo, unaona kuna mama mwingine niliona kwa TV anaitwa Rishant. Umeniletea yako ka Rishant.
Nimekuletea kila kitu iko set. Nimekuletea mama. Usikuwe na shaka. Si unajua mimi huwa sikuangushi.
Mi lakini sasa ile kitu hujaniletea tu ni wajukuu. Sijui nikutume kwa soko ukuje na wao.
Mama. Basi umerudi kwa ile topic tena.
Lakini mama, unajua msichana labda Amesema mpatie muda. Unajua
Lakini unajua hii muda nayo, hii muda inapatikanaga wapi?
Hujazeeka bado.
Sasa unajua sasa unajua sasa ndiye amerudi kutoka majuu.
Kai we.
Sasa labda ndiye amekuja kujipanga. Anaweza jua labda kuna mtu wako nyuma anakuja.
Na kuna mmoja anapiga simu lakini mama usijali. Mambo ni mdogo mdogo tu.
Kwa hivyo nigoje.
Unacheza tu chini.
Kwa hivyo nigoje. Hey, umefanya vizuri.
Si unaaminia mtoto wako?
Hey, brother yako amenisubua. Wacha nikwambie, aliuza mpaka TV.
Aki bro. Yako. Na kwa wapi?
Ha, hata sijamuona hivi. Siku ngapi?
Siku tatu.
Mimi hata nimeenda sero, nimemtoa, nimeenda sero, nimemtoa. Sasa sijui nifanye nini. Pengine umekuja utanisaidia.
Hii boma inataka maombi, si ndio?
Hey,
Baba mlevi.
brother yako ndio huyo.
Bro, sumbua.
Sasa tu ni Sadra, Sadra tu ndio naona, lakini alikuwa amekataa
Sandra. Wewe Sandra, na ukikaa hivyo
Mimi ni msichana
shule.
tutaonana kwa hii nyumba.
mzuri, mimi ni msichana mzuri sana.
Lakini sasa we Miana, we ndio nafasi sasa utengeneze familia.
Si unanijua vizuri?
Unajua we ndio first born hapa.
Naitengeneza.
We ndio first born sasa nataka sasa uanze kupanga matadako akina Sandra naambia hey, sasa
Kwanza mimi namfuata majuu. Sitaki kujua tunaenda lini.
Hey, hapana, hawezi enda.
Kwani nani kwani
Atienda nitabaki peke yangu.
Hapana, mimi namfuata.
Hapana.
sasa niuliza
Unanifuata?
Sadra, Sadra hapana, Sadra hapana.
aje? Ndio umekuja hata hujamaliza siku mbili. Unaanza tena kupanga, kwani unataka kurudi tena majuu ama unataka kuwa na
Sasa mmesikia yeye akisema?
Hapana. Najua hawezi kaa huku juu ashazoea lifestyle ya huko majuu.
Hapana,
Najua hawezi kaa
Alafu
nitakaa huku. Kwani
huku.
nikwambie, hebu nikwambie kwanza, unaona huyu Sadra, mkiongea, sasa ile mtaenda kuongea, mkanye juu ya ule Pita.
nataka kutafuta bwana.
Na si ule Pita.
Hapana.
Sandra pita tena.
Lakini mama, mbona unachoma?
Sandra pita tena.
Hapana.
Yule pita tu mmoja.
Hapana, mimi napita hapana.
Ati break ngapi?
Ai, lakini mama unakuanga aje?
Tatu na bado uko na yeye.
So ushaniona napita lini?
Wewe si nilikwambia, nilikuona hata jana
Ai. Jameni, mama ni lazima useme.
Ulionekana wewe unataka kujifanya sasa.
niliambiwa kwanza na ule wa Kirote ati mlikuwa na yeye huko.
Ai. Ai jameni. Lakini
Amaza
Sandra.
usisikize mambo za mama, ni za uongo.
amaza mambo amaza.
Mama hizi nidanganya Sandra.
Imagine alinionanga siku moja tu hivi. Na nilikuwa nimeenda kumka hapana, lakini mam, lakini si
Wa Kirote kwanza aliniambia mlikuwa mmeshikana mkono.
Aki Sandra ya.
ukweli. Aki hapana.
Fita, Fita, Fita.
Tuko kwa hii nyumba tutapatana tu.
Oi.
Peter ni rafiki yangu.
Hakuna urafiki.
Fita hakuna pahali anakupeleka.
Hapana, ni rafiki yangu.
Na mimi nimekuambia.
Saizi na side na mama. Huyo si
Lakini umetuletea
Hapana, Peter ni
rafiki.
madora.
rafiki yangu.
Madola iko.
Madora hivi, madora hivi.
Acha tu.
Alafu ile gari ulikuwa umesema tunaenda kununua lini?
Iko. Tutaenda kununua.
Unajua nataka ununue gari alafu niende niweke mkono yangu hapo nje hivi, niende kusalimia mama soko.
Nipige picha.
Nikiambia hai, si hivyo ndio wanasemaga?
Ni ya mtoto wangu.
Mama usijali, si unaaminia mtoto wako.
Ah, mimi najua, lazima twende.
Tutanunua. Tanunua. Lazima.
Alafu ulikuwa
Sasa mama, mimi Akilisi alikuwa amesema kwamba ni make sure kwamba nimemfikisha kwa mama na nimemfikisha kwa mama, na in case of anything tutaenda kuzungumza. Sasa mimi nataka niwaache mzungumze kama familia. Mimi ajange ilikuwa nataka niwafikishe, nimwafikishe nyumbani na nimwafikishe kwa mama. Hata mimi nimefurahi kukuona sababu wakati nilikuwa hapo atakuwa nasema haki nilitamani sana mama akuje anisalamie airport, lakini kweli alikuwa na huzuni sana airport, lakini nikamwambia labda mama alipata shughuli moja mbili ndio maana hajakuja, lakini
Nilikuwa shama ya mama. Si umesikia?
huyu nani Sandra alituambia kwamba ulikimbia chama mahali, kuna mahali mkutano ya mama umeenda mahali pale, ndio maana ukumeki kukuja.
Unajua kwa sisi vile mtoto wangu alienda huko ng'ambo, wamama sasa wakanifanya kiongozi. Sasa mimi ndio kiongozi wa kijiji. Kwa sababu sasa wanajua mtoto wangu ako wapi? Ako ng'ambo.
Na kwa majuu. Na kweli. Na kweli.
Unajua mtoto akiwa ng'ambo unaheshimiwa, unaheshimiwa sana.
Lakini unaona Sandra nani Miana umetunza mama. Unaona venye mama na matamata.
Nani vile ametameta amekaa kasichana hivi.
Umetunza mama sana.
Yes, nilivaa vizuri, lazima ningeoga msichana, mtoto anakuja. Lazima ningeoga. Hebu kwanza vaa tika smart. Hivyo ndio utakuwa unajifunga.
Akienda kwa so.
Mama nawe si nitakaa mzee. Sasa nikijifunga hii.
Unajua sitaki nywele yako ipate fubi.
Tutaenda tu change ingine. Kuna wing tutavaa.
Oh, wig tena.
Hata wewe nimekuletea yako, Sandra kona yake.
Basi, hii nitatoa.
Hii utatoa.
Kwambia nitakuwa nakaa vizuri.
Wink ziko. Utakuwa unakaa Rihanna.
Sasa Rihanna ni nani?
Na huko majuu.
Na hii nilisikia huyu anaabudu shetani, sitaki. Mimi sitaki huyo.
Hapana. Mama na wewe sasa hii mambo yako akishage na wewe unaileta mpaka huku.
Sikia yao wanaabudu shetani.
Sasa nani Miana, vile nilikuwa nimeeleza mama, mimi nimeshukuru kufika nyumbani na tutazungumza.
Pole.
Miana ako na namba yangu, Sandra ako na namba yangu. In case of anything, labda mnanihitaji mahali, labda tufanye mazungumzo, mimi niko. Lakini kwa leo mimi nimefurahi sana kuchukua.
Wewe iko na gari?
Mimi.
Ama wewe umewaleta na pikipiki?
Hapana, mimi na
Unajua nyinyi Maasai mnatembea na ng'ombe ama uliwatembeza kutoka airport?
Hapana, siwezi ona msichana mrembo kama unaweza mtambaza kutoka hapo tu kweli.
Uko iko na gari wewe?
Mimi na si gari moja.
Eh.
Mimi niko na gari kadhaa.
Kwani wewe ni Maasai imeshanuka?
Maana Maasai amejipanga.
Lakini nguo hii.
Lakini Maasai unaenda hivi mpaka airport?
Si airport, mimi naendanga majuu nilikuwa namna hii.
Majuu?
Mimi kwa mwezi naendanga Germany mara mbili.
Kweli?
Yeah, biashara ni mingi. Mimi nafanya biashara ya nje nje.
Lakini kwani huko Germany wanauza ng'ombe?
Hapana, si
Oh, si Maasai.
ati ukienda Germany. Si ati ukienda Germany ati lazima uende kufanya biashara ya ng'ombe. Okay, naweza enda kufanya biashara ya ng'ombe inaeleweka sababu wanaweza kuwa wanataka kuimport labda ng'ombe ya kwenda kuuza majuu. Mimi nakuja natafuta soko. Nasema haya namna gani? Londoloi anasalamia ule wa kochi pale chini, mara anakuja sasa ni ule masaa wa kusememe kijiji.
Kwanza Lodoye ni nani? Mm.
Kule masaa kijiji.
Oh, anaitwa Lodoye.
Yeah, sasa naenda na mswampia. Namna gani? Sanya wase kama 12 pale kuna soko ya matokeleza kuuza ng'ombe majuu.
Mm. Mm.
Yeah, sasa tunaenda tunatangaza tunaweka kwa monanta.
Lakini mnapeleka ng'ombe, ng'ombe inaingia kwa ndege?
Hapana, sasa hiyo hatuendi kuuza ng'ombe ati sasa mzima.
Eh, ni nyama.
Inaenda na pieces, kwa hiyo inaenda kama nyama.
Oh.
Yeah, sasa mimi nakuja na organize.
Lakini siku hizi nasikia kuna ng'ombe ingine inaitwa grass fed.
Yeah. Yeah.
Na wanasema huyu akosa alikuwa ananiambia ati nikuwe nakula hiyo, ati nitakuwa na afya.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Nyinyi mko na hiyo ng'ombe? Ni hiyo ulikuwa unaniambia?
Sasa hakuna.
Ni hiyo?
Mimi sasa wacha nikwambie, sisi tunakuanga natural physical fit.
Kwa Wamasai ziko zote.
Sisi ushaona Masai atamegonjeka kweli?
Mm. Mm.
Sisi tunakuanga tumejipanga kiafya.
Lakini mkikunywa damu, hapana, hii maneno kunywa damu ndio mbaya.
Yeah. Mm. Sasa nana mama, mimi nimeshukuru sana.
Mm.
Na sasa nitakwambia nimeueleza namba yangu mko na in case labda mnanihitaji mtanitungia simu. My people, mimi namakuja na majumulikia hapa na familia na mimi nimeleta Sandra mpaka hapa kwa mama na amefurahi sana vile nyewe mmeona amefurahia sana mama. Na sasa ndawaacha sasa wasungumze kifamilia kiundani, na endelea kusubscribe pale kwa channel jamani, follow pale, unadunga kengele, na kwa next episode nakwambia sasa ndio mambo yatakuwa moto zaidi. Msitake kujua nini tunawaleta next, sababu Sandra na Miana wamesema kwamba nisiende mbali, kuna kitu bado wanataka tuzungumze kando na ile mambo ambayo sasa ya kifamilia. Sasa endeleeni kutune. Sasa mimi jamani, mimi nitawaacha mwenyewe muendelee kudunga story ya kifamilia kidogo, alafu tutazungumza jamani. My people, endelea kunifollow pale, na sasa mambo ni moto sasa round hii. Hakuna kucheka na hakuna kusema hata namna gani. Sandra hapa, mama yako hapa na oh Miana, Sandra. Bye. So shukrani sana jamani, nyie mubaki salama. Tutazungumza wakati mwingine kama mtanihitaji. Mama, sasa mimi nitaacha mudunge story hapo. Tutazungumza jamani.
Asante.
Asante.
Si uende ukasindikishe mgeni.
Na alama. Sandaka cha Masai, sandaka cha Masai.
Sindikisha Masai.
Yes.
Basi.
Mm.
Bye.
Mom, si nakuja.
Na tafadhali usikae ndio ukuje unionyeshe hizo nguo.
Sawa, sikai.
Na hiyo yako umevaa ni mrefu.